Kikundi chetu ni kikundi ambacho tunajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda. Tumelima mchicha, tukalima pilipili za kuwasha, tukalima na tikiti. Lakini kuhusu soko, tuna soko la mchicha tu. Mchicha tukiulima haukai, ukikua tu wote hapo hapo unamaliza. Lakini pilipili za kuwasha ndo kama hivi, mpaka sasa hatuna mteja kumuuzia. Na matikiti tukavuna tukauza, lakini tukauza kwa bei ya chini kabisa ambayo kwa imetupa hasara kwenye kikundi chetu. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia kupata vifaa vya kusarifu matunda, tuweze kusarifu pilipili zetu zisiweze kupotea, maana zinaanguka chini sana. Pia naomba vijana wenzetu tujitume, tufanye kazi na tusikate tamaa, tuendelee kujituma.
Kwa kweli tunaona kwamba hichi ni kikundi cha vijana ambao serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imewapa greenhouse. Vijana hawa ndio na wao wanafaidika juu ya changamoto zilizomo, lakini alhamdulillahi wanazalisha tu wanapopanda tungule, wanapopanda pilipili boga, alhamdulillahi wanazalisha matikiti na mambo mengine mengi. Ushauri wangu kwa vijana waendelee kujituma, kwa sababu tunaona kwamba changamoto iliyopo katika kikundi hichi, mwanzo kilikuwa na vijana wasiopungua 30, lakini cha kusikitisha kwamba hii leo wamebakia vijana 12, kuonyesha wazi kwamba vijana fursa zipo, lakini hawataki kuzitumia. Kwa hiyo nawaomba wananchi wote waliopo Zanzibar na nje ya Zanzibar wajitokeze kwa wingi kwenye hichi kikundi cha Jitihada ndo Jeki ya Maendeleo kuja kununua bidhaa zao, na wakipiga simu tu basi watapokelewa.